William Ruto. William, I thought you were the founder member of ODM party. And you had facilitated vijana through Jalango. Waende Mombasa, waende kukushangilia ukifika pale. You didn't show up. What happened? Huwezi cheza na ODM. Junet Mohamed ndiye alikuwa amekuinvite. Tuliona hizo posts everywhere. Hata Junet Mohamed mwenyewe sijaona akiwa active. Sijamuona anywhere. What happened? Lakini nimesikia mjadala umekuwa Mombasa ni kuna watu vikundi hapo ndani ya ODM. Mchana wako ODM, usiku wako bed kitandani. Sijui na watu gani hao Winnie alikuwa anajaribu kusema wanataka kupiga chama cha ODM mnada, wauze chama. ODM wamesema hiyo haitawezekana. So there is a group of people, intruders wameingia ODM ama wengine wako bado ODM, wanataka kupiga chama cha ODM mnada. Unajua unaweza piga mnada NC ya Musalia, unaweza piga mnada Ford Kenya ya Wetangula, mnada PA ya Kilifi Amason Kingi, upige mnada Maendeleo Chap Chap ya Mutua, lakini ukuje kupiga mnada chama cha ODM ya Lake hapa Kenya mzima, chama cha kitaifa, hiyo ni kazi ngumu. Hii ilikuwa imefanyika, ilikuwa inataka kufanyika kwa Jubilee Party ikashindikana. So ukijaribu kwa ODM hapa kuna mawakili, there are lawyers here. Raila Odinga left this party kwa intelligent men and women, na hao ndio nimeona ukakamavu wao, nimeona defense yao Mombasa kutetea chama. Because one formula I know, Ruto, you are not going to elections 2027 with the UDA party. You wanted to do a merger with ODM so that ukifanya merger ODM imezwe, alafu you go with that party. That's how you wanted to finish this ODM party. And Orengo warned, tusiumize, tusiue multi-party democracy, tusiue chama. That is why umeona ile reaction, umeona Mombasa ni kitu yenye wamekuja kuelewa game yako umepanga vipi. Wamekuonea 18. Sasa Ruto, nani ataenda kukusaidia? Hao watu wa broad based government akina Mbadi, Joho, Oparanya, Wandayi hawatakusaidia. They can't influence any vote from the region. Unaona wamembrace mpaka Babu Owino, akina Sifuna, kila mtu ODM imekuwa activated, lakini they are not going to work with you come 2027. And this is the greatest mess. Junet ameenda wapi? Na yeye ndiye alikuwa amekualika. Look at it. Na hii Ruto ulikuwa umemess venye uliguza Mount Kenya. Nilikuwa najua bearing ulikuwa umepoteza. Mpaka sasa hivi uko kwa mtaro. Sasa imebidi we kama rais ndio unatoka State House unaanza kuzunguka tena juu ya magari because of desperation. Umesikia venye Orengo amesema? ODM is not even looking for you. It means it is the other way round. Wewe ndio unatafuta ODM because of desperation. Why did you lose Gachagua? Why did you lose Mount Kenya? Sasa unaona hapo unahangaika, unasukumwa hapa. It's not working. Nani huyu anataka kuuza chama cha ODM? Nani huyu anataka kupiga ODM mnada? Look at it. So it has failed. Imagine you can't go to Kisii uombe huko kura venye ulikuwa unafanya mbeleni. Huwezi enda Western Kenya ufanye hivyo. Natembeya amefunga. Hata huyu Musalia Mudavadi wako na Wetangula hawezi leta hata hii chama, hii constituency moja ya Malava hawatakuletea. Unaenda kusurvive vipi? Hii Ukambani umeenda juzi hapo umemwaga pesa kule, na Kalonzo aliambia watu jitokezeni kwa manyumba zenu zote muingie hapo kwa mkutano ya Ruto. Mchukue kwanza pesa. Wewe mwenyewe unaelewa in your conscience kuwa wale watu walilipwa wengi wao pesa. What happened? Kimeumana maze, ODM huwezi piga munada. Na Orengo, Sifuna, Winnie, thank you. Keep the spirit, move forward because that's how, hiyo ndio spirit ya baba Raila Amolo Odinga. Alikuwa anataka msimamishe chama ije kusaidia generations to come. Songa mbele. Episode nyingine inakuja. William Ruto, listen to me, and this is important. It was easy to play games. You strike deals with the Western people. Akina Musalia Mudavadi, akina Moses Wetangula, akina John Waluke na wengine, lakini si hizi community mbili.
People from Mount Kenya and the people from the lake and the people from the Gusii community. I'm telling you that for free, and I'm very genuine to this. You can't deceive the people from the mountain. You can't deceive the people from the lake. At the same time, the Gusii people. I'll tell you why, and this is important. You see, kuna game umejaribu kuleta hapa ya kucheza mambo ya ODM. Jinsi utaleta confusion, you take the party of ODM, now that Raila Odinga is not there, uka identify a faction of members of parliament, I mean a faction of ODM leaders, ukakalisha wale wa broad-based government, wale experts, ukawaambia tafuta namna ODM ikuje hapa. Alafu kaenda waka-identify wachache kutoka kwa ODM, ukawa pinpoint huyu na huyu na huyu kwa mkutano na wao. Au wale wengine hawataki, achana na wao kwanza. Wamekusomea mbali sana. That is why you have heard James Orengo stepping up to stop you. Unaelewa hiyo? Wakati ulianza hizi game za Jubilee Party kuleta confusion, ukatumia akina Sabina Chege, akina Kanini Kega na wengine kunyang'anyana chama cha Jubilee kutoka Mount Kenya, Kioni Uhuru Kenyatta stepped up. Remember, it is Raila Odinga also who came to defend Jubilee. Uhuru Kenyatta asinyang'anywe, Raila Odinga. You remember that? So, Uhuru managed to get that party back. Then hii yenye unataka kuchukua ODM, Orengo wamekuwa sharp, akina Edwin Sifuna. Very intelligent. Wamekuona 18, wamekataa. You get it? Gusii community, you cannot penetrate there because wala hawatakangi stories za kombo kombo hivyo kwa mambo ya kisiasa. Wakisema ni hivi ni hivi. So these games have backfired. But also in Western Kenya, George Natembeya is coming up, a very sharp, intelligent politician who understands the local dynamics very well, unlike Musalia and Wetangula. Wamefunga hiyo kabisa. Let me tell you, the experts you have in the name of ODM will not help you anything. Those are wasted positions. Can't bring anything on board. They can't bring any vote on board because ODM is planning to work with Azimio and they will just agree as a united opposition going forward. Ile statement Winnie amesema na Orengo, take it very serious, very serious. Junet and the likes will not help you get a second term. Find a way kama utachagua tena running mate kutoka Rift Valley. President Rift Valley, running mate tena toka Rift Valley, because these are other regions zimekataa hiyo maneno. So sijui.